Ule mchezo jamaa kuwa mdhaifu kama anavyosema, sijui mara mzee nini, alikuwa anaenda. Ila ukirudi nyuma, Mwakinyo ukiona pambano limeenda hadi raundi ya 4, la ya 5, ya 6, kuna ngumi haija kufikia barabara. Mwakinyo mapambano yake yote anayoshinda KO. Akimpiga mtu ngumi akaona kalegea, anashambulia pale pale zaidi. Ili pambano hadi liishe. Na ukiona kengele imegonga mtu kaenda kupumzika, akirudi anaendelea kushambulia. Kwamba yule jamaa amepata ngumi, pigo ngumi mbaya sana ile. Ile ngumi ni mbaya. Yaani kama ingesogea ngumi zingine zikaendelea, inawezekana kwa tunampoteza. Kumbuka yule atakuwa na familia pia. Umenielewa? Kwa hiyo haiwezekani eti jamaa ngumi imemuingia afu eti kwa sababu yenu aseme eti ni bondia mwepesi. Hapana. Unaona? Kwa hiyo kitu alichokifanya Mwakinyo ni sahihi. Labda tu watu wanatakiwa kula, watu wanachokilaumu mlete mwanao apigane.
Wanakuambia ngumi zinauma. Kama unaona rahisi mlete mwanao apigane.
Ila kitu cha msingi ambacho labda mashabiki, unajua mashabiki tulimtamani sana Mwakinyo apigane uwanjani siku nyingi.
Hatujamuona siku nyingi.
Kwa hiyo ile kiu tuna watu kuongea vile ni ile tu labda hasira.
Kweli, sahihi.
Kwa sababu kuna mtu labda amelipa tiketi anataka kuingia kamwangalie Mwakinyo tu. Yeye hajaja kuanzia mwanzo. Kalipa tiketi kaingia tu, pambano anakutana, pambano limeisha, watu wanaondoka. Wao ndo waombe pambano na yule Mnigeria ili tuweze kuprove kwamba Mnigeria wampige yule Mnigeria ndio uje mkosoe nani, mkosoe nani?
Wampige kwanza yule Mnigeria. Mwakinyo.
Mwakinyo. Umeona kwamba kama weight yako ni ndogo, nenda kale vizuri, kale viazi, kale chipsi, panda weight ya kwenda kupigana na yule. Ukimpiga kama vile ndio tutaprove kwamba alichokizungumza ni kweli.
Ni sahihi. Kweli yule bondia alikuwa mbovu, lakini sio kwa maneno.
Ila sio kwa maneno, lakini yule bondia mchezo nilivyouona bwana, jamaa ameenda vizuri, ila ile ngumi alafu na historia ya Mario akisha kuona na historia ya Mwakinyo, akisha kupata ngumi moja shughuli imeisha. Umeona, shughuli imeisha. Cha msingi sasa hivi labda maybe kama mapromoter inabidi wamtafutie mtu ambaye akimpiga Mwakinyo anapanda. Unaona, ijapokuwa wao wakupandisha linki huwa wanataka hela nyingi sana. Kwamba bana unataka kupigania mkanda wangu, mimi nataka kiasi fulani.
Kwa Mwakinyo alivyopigwa kule.